Everyone doing today?
Unaendeleaje?
Good. Is everyone fine?
Kila mmoja hajambo?
Yes. I'm so glad to be standing in front of the congregation today again to share a message.
Nafurahi sana kusimama mbele yenu nichangie ujumbe huu.
As we were worshiping
Tulipokuwa tukisifu
and the Spirit of God was speaking,
na Roho wa Mungu alikuwa akizungumza.
one thing that really stuck out to me was that this world is getting darker by the power of darkness.
Kitu kimoja ambacho nimepata kujua ni dunia inaendelea kuchafuka.
And can you hear me clearly?
Mnanisikia vizuri?
And as years goes by, we see a lot of things where we can pinpoint the influence of the devil working.
Na tunaona mambo mengi ambayo tunaona ushawishi au nguvu za shetani zikifanya kazi.
And God requires from us to draw closer to Him.
Na Mungu anataka tumsogelee karibu yeye.
However,
Hata hivyo,
because of the influence of the devil around us,
lakini kwa sababu ya ushawishi wa shetani kwetu,
it's very difficult for us to stay away from this stronghold and move towards God.
ni vigumu sana kukataa shetani na kubakia na Mungu.
And so today we're going to talk about something that we don't normally hear.
Leo tutaongelea kitu ambacho hatusikii sana.
A topic that I believe is very central to our lives, not just as Christians, but as human beings.
Jambo ambalo ni muhimu sana kwetu kama vile sio Wakristo tu lakini wanadamu duniani.
Because whether you like it or not, this is an experience of you as a human being.
Kwa sababu hata kama unapenda haupendi, hayo ni mambo tunayopitia kama vile wanadamu.
We as Christians and as human beings,
Unajua, kama vile Wakristo na wanadamu
we are in a very dark moment in history at this point,
tuko katika kipindi cha giza sana katika historia ya dunia,
where the stronghold of the devil is in every institution that we can see.
pale ambapo shetani amesimamia mashirika mbalimbali na vikundi mbalimbali vyenye nguvu duniani.
And as our enemy,
Na kama vile adui yetu
he is constantly planning on ways to destroy us.
anaendelea kupanga kila wakati jinsi gani anaweza akatuharibu.
He's constantly thinking, he does not rest, planning to destroy us.
Anaendelea kuwaza na kupanga jinsi gani anaweza kutuharibu.
And now, because he is invisible, we try to think like he's doing nothing.
Na sasa kwa sababu hatumuoni, tunaweza tukasema labda hafanyi chochote.
But only if God could open our spiritual eyes to see
Lakini kama Mungu angefungua macho yetu ili tupate
the work of the kingdom of darkness around us,
kuona kazi za nguvu za giza ambazo zinatuzunguka,
to understand what the devil is doing at this point,
kuelewa ni kitu gani adui anachokifanya katika kipindi hichi,
then we would run to God.
tungekimbia kwa Mungu,
Because only in Him He offers us salvation from the devil.
kwa sababu ni ndani ya Yesu tu ndipo tunapata wokovu kutokana na shetani.
Now, because of our lack of knowledge concerning our enemy,
Na ni kwa sababu ya kutokujua chochote kuhusiana na adui yetu
it leaves us vulnerable to his attacks.
inatuacha tunakuwa katika hatari ya mashambulizi ya shetani.
I'm going to give you a brief story that I want to tie with this.
Nitakupatia historia kidogo ambayo nitaiunganisha na ujumbe wa leo.
Recently there was a researcher who went to Congo
Muda hivi karibuni kulikuwa na mtafiti aliyeenda Kongo
because he wanted to understand the conflicts and the wars that are happening in Congo.
kwa sababu alikuwa anataka kuelewa shida na tabu ambayo inaendelea Kongo.
And so he decided to go and talk to the local people.
Na alipokuwa amefanya hivyo, alitaka kuongea na watu wa kazi, watu wanaokaa maeneo yale.
And so he talked to people in the government.
Akaongea kwa watu kwenye serikali,
He talked to the homeless.
akaongea na watu wenyewe ambao hawana makazi,
He homeless.
Watu ambao hawana nyumba, wanaokaa nje,
No, he talked to people who are employed, people who are jobless. He talked to everyone from all levels of society.
watu wenye kazi na watu wenye wasio na kazi. Yaani aliongea na watu wa matabaka mbalimbali,
Because he wanted to find out what are people's perspective on this conflict that is happening in Congo.
kwa sababu alitaka kuona mtizamo wa watu kuhusiana na ile migogoro inayoendelea Kongo,
With the purpose so that he can at least pinpoint the cause to these wars that are happening in Congo.
ili kwamba aweze kugundua chanzo cha ile migogoro katika nchi ya Kongo.
But his conclusion was very disturbing to me.
Lakini hitimisho au mwisho wake, jibu lake lilikuwa lilinishangaza sana.
Because at the end he concluded, he said, this conflict of Congo is very complicated.
Mwisho akasema shida ya hii migogoro ni kitu ambacho ni kigumu kuelewa.
These wars that are happening in Congo are very complicated to understand.
Hizi vita zinazoendelea ni vigumu sana kuweza kuelewa.
No, and his main reason was that in all the people he talked to,
Na sababu kubwa kwa wale watu wote aliozungumza nao,
he found there was a lack of consensus or general agreement on who the enemy was.
palikuwa hakuna utambuzi au kuelewa adui ni nani.
This person said, I think the enemy is this. This person said, I think the problem is this. So there was no consensus in what the problem was.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatoa jibu lake ya shida ni nini kulingana na lile tatizo.
Huyu mtu anasema problem ni kizani ni hii.
This one person says this is the problem, and the other one says something else.
Huyu anasema, oh, problem ni hii. And so there was no general agreement amongst everyone.
Kwa hiyo hapakukuwa na umoja katika jibu.
And then when he also asked them, okay, how do you think these enemies are strategizing to bring this country in conflict?
Na akaanza kuuliza, je, hawa maadui wanapangaje ili kuleta hii vita au hizi matatizo katika nchi yetu?
Also, different answers.
Na kila mtu anakuja na jibu lake.
No agreement.
Hakuna kuelewana.
And then he asked, okay, what should the government or what can the people do to alleviate these problems? No agreement.
Akauliza pia, je, serikali inaweza kufanya nini ili kuweza kutatua migogoro na shida katika nchi? Hakuna majibu ambayo yalikuwa yanafanana. Kila mtu na jibu lake.
And so he concluded, he said, because there is no general understanding of the problem, of the cause, of the solution, it's getting very difficult to solve the problem that are happening in Congo.
Akasema inakuwa ni vigumu sana kupata utatuzi wa shida inayoendelea Kongo kwa sababu hakuna ambaye anaelewa shida ya nchi hii ni nini.
And now this is the danger when you don't fully understand the plans of your enemy.
Na hiyo ndio hatari. Kama hauelewi mipango ya adui wako,
When you don't have a clear picture of what he's planning concerning your life.
pale unapokuwa hauna picha ya kile ambacho adui anapangilia,
In the book of Ephesians in 6:10, it talks about us having a spiritual warfare with the kingdom of darkness.
anaongelea pale sisi kama Wakristo kuwa na vita ya kiroho na ufalme wa giza.
And so the battles that we face every day is not against people.
Kwa hiyo vita ambazo tunapigana kila siku sio dhidi ya watu.
If you're having conflict in your marriage, it's not your wife or your husband who is the problem. There is an influence of darkness.
Kama una shida katika ndoa yako, sio mume au mke wako, kuna kitu kingine nyuma yake.
If you're struggling with your children, they are not the problem. There is an evil influence behind them.
Kama unahangaika na watoto wako, sio wao, ni kuna nguvu fulani inayowasukuma nyuma yao.
Now, because of this lack of understanding, we fight the wrong people.
Ni kwa sababu ya kutokuelewa tunaanza kupigana na watu ambao sio tunaopaswa kupigana nao,
And yet the real enemy is there.
na tunaanza kumkosa kujua adui wa kweli ni nani.
And so we are going to talk about the devil today.
Tutaongelea kuhusiana na shetani,
We are going to know who he is.
tutamtambua yeye ni nani
What are his strategies for getting us?
na mipango yake ni ipi ili aweze kutushambulia,
What are his goals for our lives?
na malengo yake ni yapi kwa ajili ya maisha yetu,
And how can we overcome him?
na ni jinsi gani tunaweza tukamshinda.
Because if we don't understand our enemy,
Kwa sababu kama hatumuelewi adui,
then we are vulnerable to any form of his attacks.
yani tunakuwa tuko katika uhatarishi wa kushambuliwa na vita yoyote ile.
Okay, can you go to the next slide?
Acha twende katika slide inayofuatia.
Okay, so our first question that I want us to answer today is, who is Satan?
Swali letu la kwanza, je, shetani ni nani?
Who is he?
Shetani ni nani?
If I may ask, just if someone can shout out who they think the devil is.
Nikiuliza, mnafikiria shetani ni nani?
Okay.
Who I think the devil is a fallen angel from heaven.
A fallen angel from heaven.
Amesema ni malaika aliyeanguka kutoka mbinguni.
That's good answer, actually.
Amen.
Anyone else?
Mtu mwingine yoyote?
Is an adversary.
It says the devil is an adversary. Ni mpingamizi.
Amesema ni mpinzani.
That's a good answer.
Jibu nzuri.
And so, I do not know what perspective we have of the devil,
Na sijui kama ni mtizamo gani tunao kuhusiana na shetani,
but I believe if we understand who he is,
lakini naamini kama unaelewa yeye ni nani,
it's able to see his influence and what he does.
unaweza ukaona kazi zake katika mambo yote.
I know, at least for him, he knows at a young age, but for me, when I was young, I used to get scared of the devil. I didn't know all of that.
Angalau yeye anajua katika miaka yake midogo, lakini mimi nilikuwa naogopa sana.
So I want us to know who the devil is.
Nataka tujue shetani ni nani,
But before knowing who he is, we need to know who he was,
na kabla hatujamjua yeye ni nani, tunatakiwa kujua, je, alikuwa nani,
so that we can understand how he came to be who he is today.
ili tuelewe imekuwaje afikie alivyo leo.
And so we are going to read from the book of Ezekiel, chapter 28, verses 12 to 18.
Tutasoma katika kitabu cha Ezekiel mstari wa 28 mstari wa 12.
Can we have a Swahili translation if they may read for us, please? Because I want all of us to get this message clearly.
If you will have it in Swahili, please.
Ezekiel 28 mstari wa 12 mpaka 18.
29?
Ezekiel 28,
28? What verse?
verses 12 to 18.
Okay, nitasoma kwa jina la Yesu. Mwanadamu amfinyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie, Bwana Mungu asema hivi: wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Mm-hmm.
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki kifuniko chako akiki, na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasmi na yakuti samawi na zamaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu, kama kitu kilicho na jinsi, nami nimekuangamiza. Ewe kerubi ufanikie, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi Patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi.
Yeah, we can stop from there. And now I want us to go to Isaiah also 14:12. It's like a continuation of the same story.
Unaweza kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12.
Isaiah 14:12. 14, 14. Isaiah sura ya 14 mstari wa 12. And then ushuke mpaka nitasema ubakize pale. Can someone read Swahili please? Isaiah, if mama Teresa kama nitaka.
Okay. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Amen. Amen. Thank you so much. And so in these passages,
Katika maandiko haya
we see the devil.
tunaona shetani,
And now here, it's written, these passages were written to kings.
na hapa ilikuwa imeandikwa kwa wafalme,
However, if you read this scripture,
lakini ukisoma maandiko haya
you come to understand that he was speaking of the devil.
utaelewa alikuwa anaongelea shetani,
Because it was the influence of the devil that was upon the kings.
kwa sababu ilikuwa ni ushawishi wa shetani juu ya wafalme.
And so here I want us to look at the devil before he became who we know him to be.
Kwa hiyo nataka tumwangalie shetani na tumjue yeye ni nani kabla hatujamjua.
Here it says he was the model of perfection.
Hapo alikuwa anasema yeye alikuwa ni mfano wa ukamilifu.
Full of wisdom and perfect in beauty.
Alikuwa na hekima nyingi na mzuri sana wa kuumbwa.
Among the creatures that God created,
Katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba,
the devil was one of the most best.
shetani alikuwa aliyeumbwa vizuri sana.
This guy was good looking,
Alikuwa anapendeza kwa kuangalia
more than any other angels.
kuliko malaika wote.
Sometimes we see in Jehovah's Witness, they draw the devil with the mapembes, and that's not true. That's not the devil.
Unaona, sometimes wanakuwaga wanamchora shetani, wanamweka na mapembe, meno.
The devil was good looking,
Shetani alikuwa anapendeza sana, alikuwa na hekima nyingi.
full of wisdom. Now we think the devil is very dumb,
Lakini sasa tunamwona kama shetani ni mjinga,
but he's very wise.
lakini ana akili, ni mjanja sana.
He was created and placed in Eden.
Aliumbwa na akawekwa katika Edeni.
Now I want to make this clear. Eden doesn't mean a garden.
Nataka ujue kwamba Eden haimaanishi shamba.
Eden is the Hebrew word which translates to the presence of God.
Eden ni neno la Kiebrania, maana yake inamaanisha ni uwepo wa Mungu.
And so when it says he was placed in Eden, that means he was placed in the presence of God.
Maana inaposema Eden inamaanisha Eden, yani alikuwa amewekwa katika uwepo wa Mungu.
So this fallen angel was once in the presence of God.
Kwa hiyo huyu alikuwa yuko katika bustani, katika uwepo wa Mungu.
So he knows God.
Kwa hiyo anamjua Mungu.
We think we are the only one who can get in the presence of God. The devil was there.
Tunafikiria ni sisi tu ndio tunaojua uwepo wa Mungu, lakini shetani alikuwa hapo pia.
And then if we move down, it says he was created as a guardian cherub.
Ukishuka chini anasema aliumbwa kama vile kerubi, yani malaika mlinzi.
Now the word cherub means fullness of wisdom.
Yaani kerubi inamaanisha aliyejawa na hekima.
And so this angel was created to protect God's wisdom and holiness.
Kwa hiyo huyu alikuwa ameumbwa ili kuweza kulinda hekima ya Mungu.
And so this guy was exposed to the wisdom of God.
Kwa hiyo alikuwa yuko amefunguliwa kwenye hekima ya Mungu.
So he even knows more than you know.
Kwa hiyo anajua kuliko hata wewe unavyojua.
A cherub.
Kwa hiyo kerubi,
I'll tell you something. When God was instructing Moses to build the Ark of the Covenant,
Mungu alipokuwa amemwambia Musa atengeneze sanduku la agano,
he instructed him to put the cherubs who will be guarding the mercy seat.
akamwambia juu ya lile sanduku haweke makerubi ambao watakuwa wanalinda kiti cha enzi,
To protect God's holiness from destroying you.
ili walinde ule uwepo wa Mungu usikudhuru wewe.
And so this was what the devil used to do.
Kwa hiyo hichi ndio shetani alikuwa anafanya.
Guarding and protecting the holiness and the wisdom of God.
Ilikuwa ni kulinda ukuu na uwepo wa Mungu.
And now because of his good looking, his position, he was a worship and praise leader, if you want to know.
Kwa hiyo alikuwa ni mwenye kuongoza sifa na maabudu, ameumbwa vizuri sana.
We stand here, we praise, probably the devil did it better than we do.
Unajua tunasimama hapa tunamsifu Mungu, lakini saa ingine sio jinsi shetani alikuwa anamsifu.
And that's why we have to be very careful, we who stand here to lead the music ministry, because that is a specialty of the devil.
Ndiyo maana tunakuwa makini, tunatakiwa kuwa makini tunaposimama ili kuongoza sifa na kuabudu, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kazi ya shetani.
And so this guy was in church.
Kwa hiyo huyu alikuwa akiongoza pale.
He was so good looking. He had everything. He was in God's holiness. He was in his mountain. He had everything.
Alikuwa ni mwenye kupendeza, alikuwa akitembea katika uwepo wa Mungu, alikuwa katika hekima ya Mungu.
And now because of that, prideness came.
Kwa hiyo kwa ajili ya hayo kiburi na jeuri ikaja juu yake.
And as we read in Isaiah, he started saying, I will ascend into heaven. I will make myself like God.
Akasema, nitapanda mbinguni katika uwepo wa Mungu.
And now because of that pride,
Na kwa sababu ya ile jeuri akatupwa.
he was cast. And so this devil, he was not just any mere angel.
Kwa hiyo huyu shetani hakukuwa tu ni malaika wa kawaida kawaida.
He was a beautiful, wise, powerful angel.
Alikuwa ni mzuri, mwenye hekima na mwenye nguvu sana.
And so this is the enemy that we face today.
Kwa hiyo huyu ndo adui tuliye naye leo.
He's not just any weak angel there in heaven. He was one of the best.
Sio tu hivyo hivyo tu wa kawaida kawaida, alikuwa ni mmoja wa malaika wakuu mbinguni.
And because of his high status, that's why he became proud.
Na kwa sababu ya kuwa na cheo cha juu sana, ndiyo maana kiburi kikapanda ndani yake
And he fell. He fell.
na akaanguka.
But he didn't lose everything.
Lakini hakupoteza kila kitu.
If you read down, he did not lose his wisdom.
Hakupoteza hekima yake.
The wisdom was just corrupted.
Hekima yake tu ilichafuka tu, lakini bado ilikuwepo.
But he still had the wisdom. And so he's not dumb. He still has everything here.
Kwa hiyo alikuwa na kila kitu alichokuwa nacho,
But he's just no longer as good as he used to be.
lakini sio kwamba yeye ni mtakatifu tena.
He no longer has the good will as he used to have.
Hana tena malengo au nia nzuri tena,
But he retained everything, every character.
lakini kila kitu alichokuwa nacho anacho.
And so that is who the devil is.
Kwa hiyo huyo ndio shetani.
And now I want us to move into the second question, if you may go to the next slide.
Nataka tuelewe katika swali la pili.
What is his purpose?
Je, kazi yake ni nini?
In heaven we see his purpose was to guard the wisdom and the glory of God, to lead praise and worship. But after falling, what became his purpose?
Kwa hiyo mbinguni alikuwa akifanya kazi ya kulinda, ya kutembea katika hekima ya Mungu, lakini alipoanguka, je, lengo lake lilikuwa nini?
Let's go to the next slide. In John 10:10,
Acha twende katika slide ambayo inafuatia katika kitabu cha Yohana sura 10 mstari wa 10.
Jesus speaks.
Yesu anaongea.
He says, the thief or the enemy
Anasema adui au mwizi
only comes to steal, to kill, and to destroy.
anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
And so this is the goal of the devil.
Kwa hiyo hizi ndizo kazi za shetani.
The devil, his only purpose in your life is to kill, to steal, and destroy. Nothing more.
Mpango na kazi kubwa ya shetani pekee aliyonayo duniani ni kuiba, kuharibu na kuchinja na kuua.
So I want to assure you that
Kwa hiyo nataka nikuhakikishie hayo.
no matter what you think, if the devil is on your side, no, his plan is to destroy you.
Haijalishi kwamba unafikiria shetani yuko upande wako, lakini hapana, kazi yake
His plan is to ruin your life.
ni kuharibu maisha yako.
He doesn't mean any good for you.
Hana mpango wote mzuri kwa ajili yako.
He may entice you, make things look as if they are good, but in the end is destruction.
Anaweza akafanya hichi kitu akakupatia aka na kale katika kidogo, lakini mwisho wake ni kwamba hakuharibu.
I feel so sorry for people who To the witch doctor to get children. They use the devil's agents to get their needs met.
Nasikia huruma sana kwa wale ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji pengine ili wapate watoto na vitu vingine.
Because they think the devil is their friend.
Lakini wanafikiria kwa sababu shetani ni rafiki yao.
But my friend, I'm telling you, he's not for you.
Lakini nakwambia shetani hayuko pale kwa ajili yako.
No matter what you want to say, his purpose is to destroy you.
Haijalishi ni nini anakupatia, lakini hatima yake anataka kukuteketeza.
And that's why it's important that we know his strategies.
Na ndio maana ni muhimu sana ya kwamba tunajua ile kazi zake,
Because the only purpose he has is to ruin our lives.
kwa sababu hatima yake ni kwamba haharibu maisha yetu.
And that is as simple as that.
Na hiyo ndivyo ilivyo.
And now let's go to our next question.
Ngoja tuende katika swali linalofuatia.
What does the devil do?
Shetani anafanya nini?
What are his strategies?
Je, mbinu zake ni zipi?
We need to know his names first.
Tunatakiwa tujue majina yake.
Because I'm going to tell you this thing in the Hebrew culture.
Nitakwambia katika Kiebrania, tamaduni au tradition za Kiebrania,
They don't just give names for the name's sake.
hawampatii tu mtu jina tu kama jina.
A name of a thing is who that thing is.
Jina la kitu ni hicho kitu ndicho jina lake.
And that's why when Moses was asking God, what name should I tell them? God didn't give him a clear name.
So alipomuuliza Musa, alipomuuliza Mungu, niwaambie je, ni nani amenituma? Mungu hakumpatia tu jina tu.
God told him, I am who I am.
Mungu akamwambia mimi niko ambaye niko.
Because in the Hebrew context, if God said, let's say, my name is let's say, Yahweh Shammah.
Katika Kiebrania kwa mfano, Mungu akisema jina langu ni Yahweh Shammah.
And now Shammah means God is there.
Shama inamaanisha Mungu yuko hapo.
And that means that that is the only thing that God is.
Maanake hiyo inamaanisha hicho tu ndicho kitu Mungu alivyo.
And so God left it open
Kwa hiyo Mungu akakiacha kimefunuka, kwa sababu yeye ni kila kitu.
because He's everything. And so I want us to understand this Hebrew concept of names.
Nataka tuelewe aina ya Kiebrania ya kusema majina,
No, and God is who He is that way in anything that we need, He may manifest.
kwa sababu Mungu yeye ni yuko ambaye niko, ni katika njia yoyote ambayo unataka aonekane katika maisha yako.
If you're going through some struggles and you need provision, just call Yahweh Jireh. He's going to provide for you.
Kama unaenda katika shida hauna kitu, Yahweh Jireh atakupatia kitu.
If you're going through battles and you need a fighter, you call Yahweh Sabaoth. He's going to fight for you.
Kama unapitia vita kubwa, unamwita Mungu Yahweh Sabaoth, atakupigania vita.
And so, based on the name of God that you call Him, He's going to manifest in that form.
Lakini kulingana na vile jinsi unavyotaka ajidhihirishe katika maisha yako, Mungu atakuwa hivyo.
And so, to know what the devil does,
Kwa hiyo kujua kile shetani anafanya
let's look at how the Bible describes what names are given to him.
ni kuangalia ana majina gani shetani.
Sometimes we need to be very careful how we name our children.
Tunatakiwa wakati mwingine kuwa makini na majina ambayo tunapatia watoto wetu.
I've heard some people called Machozi, Kilio, Mateso. You are cursing your own child without knowing.
I heard people have such names and then it's like we are putting these identities to our children.
And so, who is the devil? What does he do?
Kwa hiyo shetani anafanya nini?
And so we are going to look at his first name in the Bible.
Kwa hiyo tutaangalia majina yake ni yapi.
He's first called Satan.
Kwa hiyo jina lake la kwanza anaitwa Shetani.
And now Satan is the word that means accuser
Shetani maana yake ni mtu ambaye anatushtaki, yani mshtaki au mpinzani
or an adversary or one who resists.
au ambaye anapinga.
That's what the title Satan means.
Hiyo ndiyo maana ya jina Shetani.
And now the devil, because he's identified as an accuser, he's always there to accuse you.
Kwa hiyo shetani kama vile anavyoitwa hilo jina, yuko pale ili kuweza kukushtaki.
I found myself in this place that whenever I fall short of God's glory, the devil is there at my back accusing me.
Kwa hiyo wakati wowote ambapo najikuta nimeanguka na nimepungukiwa na utukufu wa Mungu, shetani yuko pale ili kunishtaki,
Because that is one of his duties. He's there to accuse you.
kwa sababu hiyo ndiyo moja ya kazi zake.
And now the purpose of his accusation is to keep you away from approaching the mercy throne of God.
Kwa hiyo na hiyo kazi yake ya kukuhukumu ni kwamba usiweze kusogelea kiti cha rehema cha Mungu.
He's going to tell you, hey, you're going to go and sing, really? You forgot what you did yesterday?
Nakwambia utaenda kuimba kweli, umesahau ulichofanya jana?
Are you going to pray? Will God hear you?
Unafikiria Mungu atakusikia?
You were there gossiping so and so.
Wewe ulikuwa tu pale unaongea majungu juu ya mtu.
So do you think really God is going to look at you? You A sinner.
Kweli unafikiria Mungu atakusikia? Angalia kwanza, wewe ni mwenye dhambi.
You're bad, you're broken. Don't go even to church, just stay home.
Usiende hata kanisani, bakia tu nyumbani.
And now his purpose of accusing you is to keep you from coming to the presence of God.
Kwa hiyo kazi ya shetani kukuzuia usisogelee uwepo wa Mungu.
And so even though there might be some truth in that, yes, I sinned, but his main purpose is to destroy you.
Na hata kama ndio kuna ukweli labda nilitenda dhambi, lakini lengo lake ni kubwa ya kwamba aweze kukuharibu.
And then he is your adversary.
Na yeye pia ni mshindani wako.
He's your opponent.
Yeye ni mpingamizi wako.
He's always against you.
Yuko kinyume na wewe.
Whether you like it or not, he's always, and then he always resists what is good in your life.
Na pia anaendelea kushindana na vitu vyote katika maisha yako.
And that's why we see at some point when Peter was trying to resist God's plan for the death of Christ, Jesus rebuked him and called him Satan.
Ndio maana unaona hata kile kipindi ambacho Petro alikuwa anamwambia Yesu hautakufa, Yesu akamwambia toka nyuma yangu shetani.
Because Satan is one who resists.
Kwa sababu shetani ni yule ambaye anapingana na.
And so the devil is always against you.
Kwa hiyo shetani yuko kinyume na wewe kila wakati.
I want us to understand that very well.
Nataka tuelewe hivyo kwa uwazi.
And then what is his other name?
Na jina lake lingine ni nani?
He's called the serpent.
Anaitwa nyoka.
This is very symbolic. It's not literal.
Nyoka hii ni mfano.
So if you see a snake, it's not the devil, please.
Ukiona nyoka usifikirie yule ndio shetani.
This is just symbolic, okay?
Ni mfano tu.
And so it's a symbolism of shrewdness or smartness.
Kwa hiyo ukiangalia nyoka ni alama yani mjanja mjanja mwenye vificho ficho.
Remember, the devil was full of wisdom.
Ukiangalia shetani alikuwa anaitwa mwenye hekima.
And so he's very wise in how he attacks you.
Kwa hiyo anaenda kwa hekima na ujanja mwingi sana na jinsi ambavyo anakuataki.
A snake can stay in one position and wait for hours for an opportunity.
Unaona shetani, nyoka anaweza akakaa sehemu moja akisubiria windo lake kwa masaa.
You will play around. He will stay there in disguise. You won't even know the snake is there.
Unaweza kuwa unapita unafanya nini, lakini kwenye amekaa hauwezi kujua kama yuko pale.
And why it has established its position and it strikes, that is a sure meal.
Kwa sababu pale ambapo anakuwa amejipanga, amejificha, akisema aende sasa kugonga hawezi akakosa.
The devil is very smart. He can lure you into something very slow and you think, oh, there is no problem with this, but be careful.
Shetani ni mjanja sana, anaweza kukuvuta na kukuleta katika vitu kwa utaratibu na ujanja mwingi, lakini kuwa makini.
And so if you think on your own human wisdom you can overcome the devil, my brother, you're lying.
Kwa hiyo ukifikiria kwa akili zako mwenyewe unaweza kumshinda shetani, unajidanganya.
He will outsmart you.
Ana mjanja sana.
So we have to understand our enemy, he's very intelligent.
Unatakiwa kutambua ya kwamba yeye ni mjanja sana.
And now let's look at his other name, the devil.
Tuangalie majina yake mengine.
The devil.
Shetani,
No, the devil, Mwovu, the devil.
mwovu, mwovu.
And so the word devil,
Neno shetani mwovu, Ibilisi.
Ibilisi, yes, Ibilisi.
Thank you.
The word devil, it translates into a slanderer.
Ibilisi inamaanisha yani ni mwenye machafuko,
No, slanderer, somebody who slanders, who speaks the truth for evil intent.
au ambaye anasema ukweli lakini akiwa na nia mbaya.
And so, no. Okay, so I'm going to explain it this way. If you slander,
Kama vile
so basically what you're doing is you're speaking the truth, but for an evil intent.
yani unaleta ajenda fulani lakini unaleta mazungumzo fulani lakini una ajenda mbaya.
Unaongea ukweli lakini, yeah, kama unateta, exactly. That's an example of slandering. And so you can speak partly the truth, but hiding everything.
Kwa hiyo unasema ukweli lakini ukweli kidogo na unaficha vingine vyote.
And so that is the name of the devil. He's a slanderer.
Kwa hiyo hilo ndio jina la shetani, yani mtu ni mharibifu, yani mchafu.
And so we see him in Genesis. He comes to the woman.
Kwa hiyo unaona katika kitabu cha Mwanzo anaenda kwa mwanamke,
He tells him, if you eat this, you're going to be like God, knowing good and evil.
amemwambia ukila hili tunda utakuwa kama Mungu ukijua mema na mabaya, hautakufa.
You are not surely going to die. That was partly true.
Pale kulikuwa na ukweli kidogo,
Because if you read down, after God is expelling them from the garden, he says, now they have become like us, knowing good and evil.
Kwa hiyo ukiendelea kusema pale mbele kidogo, baada ya wao kula tunda, Mungu anasema sasa wamekuwa kama sisi wakijua mema na mabaya.
That's exactly what the devil told the woman.
Hicho ndicho shetani alichomwambia mwanamke.
And so the devil wasn't completely lying,
Lakini shetani alikuwa hadanganyi moja kwa moja,
but he disguises it from the truth that is going to bring death, eternal death, separation from God.
lakini alikuwa amechukua ule uongo akauharibu, akaufanya uwe wa kuharibu wenye nia mbaya.
And so the devil, he's going to bring some truth to you,
Kwa hiyo shetani anaweza kuleta ukweli kidogo kwako, lakini nia yake ni chafu
but with an evil intent. The end goal is going to be for your destruction.
na mwisho wake ni kwamba ikuharibu wewe.
And so if we do not understand this and just something because it sounds good and true and we believe it, we are doomed.
Lakini kama hauelewi hivyo, unasema tu nisikie tu kwa sababu ina sound ni vizuri, inaonekana ni kitu kizuri, mwisho wake kitakuharibu.
He even used it on Jesus. Imagine this guy.
Alitumia hata hii mbinu kwa Yesu.
He said, it is written in the scriptures.
Amesema imeandikwa katika maandiko.
The devil can even use the scriptures
Kama shetani anaweza kutumia hata maandiko ili aweze kukudanganya, ili aweze kukuharibu.
to deceive you so that he may destroy you. And so we must be very careful,
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wenye akili sana, kwa sababu shetani hasemi ukweli,
because he doesn't speak the truth. And if he speaks the truth, it's for an evil intent.
na kama akisema ukweli, ule ukweli unatoka katika hali ya kuharibu.
And so he is a slanderer.
Kwa hiyo yeye ni mharibifu,
And then what's next? He is the tempter.
yeye ni mjaribu, yani anayetu ni mjaribu.
And so the Bible says God cannot tempt.
Biblia inasema Mungu hawezi kujaribu.
And so the only one who tempts is the devil.
Kwa hiyo anayejaribu ni shetani.
He tempts us through our desires.
Anatujaribu kupitia matamanio yetu.
And now I believe there is no any bad desire.
Na ninaamini, can you repeat?
There are no evil desires.
Hakuna matamanio mabaya,
It's the means that is very bad.
lakini malengo ya yale matamanio ndiyo mabaya.
You want to have money, that's a desire. That's not bad.
Unataka uwe na pesa, hayo ni matamanio mazuri,
But how are you going to go about getting that money?
lakini utazipataje zile pesa?
That may be the evil way.
Hapo unaweza ukatumia njia mbaya.
You want to sleep with someone. That is not a bad desire.
Unataka ulale na mtu fulani, sio matamanio mabaya,
But it's a desire that God created it within the constraints of a marriage.
lakini ni matamanio ambayo Mungu ameomba yaweze kuwepo tu ndani ya ndoa.
So desires are not necessarily bad.
Lakini matamanio sio kitu kibaya,
But the devil is going to use those desires to tempt you
lakini shetani atatumia matamanio ili aweze kukujaribu wewe,
so that you may achieve it in an evil way.
ili kwamba uweze kukifikia kile kitu katika njia ya dhambi.
And so the devil uses our desires to tempt us.
Kwa hiyo shetani anatumia matamanio yetu ili aweze kutujaribu,
And the purpose for him tempting you is to destroy you.
na kazi yake kubwa ili kwamba aweze kukuharibu mwishoni.
He tempted Job.
Alimharibu, alimjaribu Ayubu, akamharibu sana.
He tempted him so bad. He walked to God. He says, hey, this guy is being righteous because he has everything. Just allow me to tempt him.
Akamwambia Mungu, huyu mtu anakupenda kwa sababu umembariki, wewe niruhusu tu nimjaribu.
And now I'm imagining, what if Job cursed God?
Ninafikiria sasa hivi, je, ingekwaje kama Ayubu angemtukana Mungu?
What would have happened to him?
Je, ni kitu gani kingetokea?
Will the story end the way it ended?
Je, story ingeishia jinsi ambavyo iliisha?
We don't know.
Hatujui.
But all we know is because of Job's faithfulness
Lakini tunachojua ni kwa sababu ya uaminifu wa Ayubu ya kutokufuata majaribu ya shetani, Mungu alimbariki.
and not yielding to the temptation of the devil, God rewarded him. And so the devil comes to tempt you to destroy you.
Kwa hiyo shetani anakuja kukujaribu na kukuharibu.
This guy loves tempting so much that he even tempted Jesus.
Huyu anapenda sana kujaribu, alimjaribu hata Yesu.
If he tempted Jesus, what do you think will stop him from tempting you?
Sasa ni kitu gani kitamzuia yeye kukujaribu wewe kama alimjaribu Yesu?
And so if you think you're me, the devil cannot get me, you're lying to yourself.
Kama unafikiria au shetani hawezi kunifikia au kunijaribu, unajidanganya.
If you say that, he will just go to God. Can I tempt this person?
Kama ukisema hivyo ataenda tu kwa Mungu. Anasema niruhusu tu nikamjaribu huyu mtu.
You say, oh, I am a woman of God.
Unasema mimi ni mwanamke wa Mungu.
You say, God, can I?
Mungu niruhusu.
Oh, I'm going to come to church every day. I'm not going to leave God.
Oh, nitakuja kanisani kila siku, siwezi kuachana na Mungu.
And the devil say, can I tempt him?
Shetani anasema naweza kumjaribu.
And so in everything that we plan or we say, the devil is always going to tempt us.
Kwa hiyo katika mipango yote tulionayo shetani atakuja kutujaribu,
Because he wants to destroy us.
kwa sababu anataka kutuharibu.
But once we endure through his temptations,
Lakini kwa wale ambao wanashinda majaribu, Mungu atawabariki.
God rewards God rewards us more.
Mungu atawabariki zaidi.
And so through every temptation, we should always look at the hope ahead.
Kwa hiyo katika vita zote unatakiwa uangalie tumaini mbele yako.
And also, let's look at another name of the devil.
Tuangalie jina lingine la shetani.
He's called the ruler of this world.
Anaitwa mtawala wa dunia hii.
In 1 John 5:19, it says, we know that we are children of God and the whole world is under the control of the evil one. And so, we see here the devil described as the ruler of this world.
Kwa hiyo tunaona shetani anaelezewa kama vile mtawala wa ulimwengu.
And now this means the devil oversees the systems that control this world.
Kwa hiyo shetani anaangalia miundombinu yote ambayo inatawala dunia.
He guides our governments,
Anaongoza manchi zetu, mashule zetu na elimu.
our education systems, different institutions that we have, he is controlling them.
Kwa hiyo serikali mbalimbali zinaangaliwa na shetani.
Now, we are seeing the evil that's being done by the governments of this world.
Tunaangalia dhambi na uchafu ambao unafanywa na serikali za dunia.
All those is the devil's stronghold.
Hayo yote ni kazi za shetani.
We are seeing our school system. I will tell you this. Our kids are being taught things that they're not supposed to know.
Unaangalia hata katika mashule watoto wetu wanaanza kufundishwa vitu ambavyo hawatakiwi kujua.
They are being taught sexual education at a young age.
Wanaanza kufundishwa kufanya mapenzi kinyume na maumbile katika miaka midogo walionayo.
No, they are being taught gender issues. If you're a man, you can have a boyfriend. It's not bad. If you're a girl, you can have a girlfriend. They are teaching our kids these things.
Watoto wetu sasa hivi shule wanafundishwa kama wewe ni mvulana au mwanaume mdogo unaweza kuwa na mwingine mvulana mwanaume, au kama wewe ni mwanamke unaweza ukapenda mwanamke.
And so the devil is having a stronghold on our systems of this world.
Kwa hiyo shetani anaendelea kuharibu watoto system mbalimbali.
In Israel, they are forbidding people to even preach the gospel now.
Unaona katika nchi ya Israeli sasa hivi wamekataza watu wasihubiri hata Injili.
And now it's shameful to even speak of Jesus Christ in public.
Sasa hivi ni aibu hata kumuongelea Yesu katika hadharani.
That is the system that we are living in right now.
Hizo ndizo system tunazoishi ndani sasa hivi.
So the devil, the ruler of this world, he's having a stronghold on the systems.
Kwa hiyo mtawala wa hii dunia anakuwa na nguvu, ameshikilia dunia.
And it's for us Christians to rise up and stand to the truth.
Kwa hiyo ni kwa ajili yetu sisi Wakristo kusimama na kuweza kupambana.
Because if we stay down and stay silent, the devil is overtaking the systems of this world.
Kwa sababu ukikaa na kubakia kimya, shetani anaendelea kucontrol.
And so we have to stand and proclaim God's truthfulness.
Kwa hiyo tunatakiwa kusimama na kutangaza kweli ya Mungu.
Even though we are going to face rejection, we have to stand up to the truth.
Hata kama tutakataliwa, tunatakiwa kusimama katika kweli.
And now let's look the last on my list of the names of the devil.
Na sasa tuangalie ya mwisho ya yale majina ya shetani.
He's called the ruler of the kingdom of the air.
Anaitwa mtawala wa falme la anga.
So he's up there trying to control things that are happening down here.
Kwa hiyo yeye yupo huko juu anaendelea kutawala.
No, at the same time, he's trying to block the access of heaven from getting to earth.
Lakini pia anaendelea kublock au kuzuia maombi ya Mungu, ya watoto wa Mungu kwenda kwa Mungu.
And we see this perfectly in the example of Daniel, who prayed for 21 days.
Na utaangalia katika kitabu cha Danieli ambapo Danieli aliomba kwa siku 21
And his answer came,
na jibu lililetwa,
but the prince of the kingdom of the air blocked it.
lakini yule prince, yani yule mfalme wa anga,
But because of his persistence in prayer,
kwa sababu ya kuendelea kuomba kwa bidii kwa Daniel,
his prayer was able to come.
majibu yake alisikia.
Now, so there is a kingdom up here that is overseeing the matters of this world
Kwa hiyo kuna falme katika anga ambayo linaangalia mambo ya duniani
and is blocking the business of heaven from working in this world.
na inazuia mambo yote ya kazi ya Mungu yanayoendelea duniani.
And so we need to understand that.
Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa hayo.
And now with all of this, we go to our last question.
Kwa hiyo katika haya yote tunaenda katika swali la mwisho.
Can we go to the next slide? How can we overcome him?
Tunawezaje kumshinda?
Because we've talked about all of this. We've talked about all of this.
Kwa sababu tumeongelea haya yote.
But the main question lies, how do we overcome him?
Lakini swali linabakia, tunamshindaje?
How do we defeat him from all of these plans and his names and all that he does?
Tunamshindaje na vita na mipango yake yote aliyonayo?
I have a question to ask all of you. I test people with this question.
Nina swali kwa ajili ya kila mtu na hili swali ni kwenu wote.
What do you think? Do you think Just standing there and saying, in the name of Jesus, I rebuke you, it's going to work?
Unafikiria ukisimama pale na unasema katika jina la Yesu na kukemea itafanya kazi?
Do you think just because you mention the name of Jesus, all of a sudden the devil is going to be scared of you?
Unafikiri shetani atakuogopa tu kwa sababu unapiga makelele kwa jina la Yesu?
This is what we used to think.
Hivi ndivyo tulikuwa tukifikiria zamani, lakini si kweli.
But that's not true. There is a story in the Bible of these sons of Sceva who were going around rebuking demons.
Kuna histori katika Biblia. Kulikuwa na watumishi ambao walikuwa wanaenda wakikemea mapepo.
And so they used to go and say, in the name of Jesus whom Paul preaches, I command you to come out.
Wanasema katika jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri, ninakuamuru kutoka.
And one day, they came across this evil spirit.
Siku moja wakaja katika roho fulani,
They said, in the name of Jesus whom Paul preaches, I rebuke you.
wakasema katika jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri tunakukemea.
The evil spirit looked at them
Roho yule mchafu akawaangalia, akawauliza,
and asked them, he said, Paul I know,
akasema Paulo ninamjua, lakini Yesu pia tunamjua, lakini wewe ni nani?
and Jesus I know, but who are you? You know what happened next?
Unajua nini kilichotokea nyumbani?
The evil spirit beat them.
Yule roho mchafu akawapiga,
He beat them until they ran out naked and bleeding.
wakapigwa mpaka wakakimbia uchi wakitoka damu.
And so just because you stand up and say the name of Jesus doesn't mean it's going to work.
Kwa hiyo sio tu kwa sababu unasema katika jina la Yesu eti mapepo yatakuogopa.
And so how do we overcome the devil?
Unamshindaje shetani?
In the book of James, it gives us the perfect answer. Let's go towards the last slide. In James 4:7, there, it says, submit yourselves to God
Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 kuna jibu. Anasema tujiweke chini ya mamlaka ya Mungu na tumpinge shetani na yeye atatukimbia.
and then resist the devil, and then he will flee. So you first submit yourself to God, and then you can resist the devil.
Nasema tunajinyenyekeza mbele za Mungu, kisha tunampinga shetani.
You can't resist the devil unless you submit yourself to God.
Hauwezi kumpinga shetani kama hujajishusha chini ya Mungu.
And now we looked earlier at the power and the influence, the wisdom of the devil.
Unaangalia katika nguvu na hekima na ujanja wa shetani,
And us thinking that we can overcome him on our own, we are lying to ourselves.
na sisi kufikiria kwamba unaweza kumshinda kupitia nguvu zako wewe mwenyewe, unajidanganya.
It's only through submission under the authority of God.
Ni katika kujishusha tu chini ya mamlaka ya Mungu.
That means yielding to the will of God towards your life.
Hiyo inamaanisha ni kujinyenyekeza katika mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
I mean, allowing the Holy Spirit to dictate your life.
Hapo ndipo unamruhusu Roho Mtakatifu aweze kukuelekeza na kujua maisha yako.
Because when you allow God to have control over your life,
Unapoacha Mungu awe na mamlaka juu ya maisha yako,
when you live according to His will and His authority,
utaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu na mamlaka ya Mungu.
when you understand His plans and submit yourself under that,
Ukielewa mpango wake na kujiweka chini yake.
then it's no longer you who is living,
Kwa hiyo hapo sio wewe tena anayeishi,
but God living in you.
lakini ni Kristo ndani yako.
And when God is living in you, and therefore you have the authority to stand before the devil
Na pale Mungu anapoishi ndani yako, pale unakuwa na mamlaka ya kusimama dhidi ya shetani,
and overcome all of his plans.
na unaweza ukashinda mipango yake yote,
Because he who is now in you
kwa sababu yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko shetani.
is greater than the devil. But you by yourself, you will never, never, never overcome the devil.
Wewe kwa nguvu yako mwenyewe hauwezi kamwe ukamshinda shetani.
Only by submitting yourself under the authority and the will of God.
Ni katika kujishusha tu chini ya mamlaka ya Mungu.
That's the only way
Hapo ndipo peke yake unaweza ukamshinda shetani.
we can stand up to the devil. And we cannot submit under the authority of God if we do not even know what his authority is.
Na hauwezi ukajiweka chini ya mamlaka ya Mungu kama hujui mamlaka ya Mungu ni yapi.
We can't submit ourselves under his will unless we know what his will is.
Hauwezi ukajiweka chini ya mapenzi ya Mungu kama hujui mapenzi ya Mungu ni nini.
And the only way to understand God's will is through our engagement with him through his word.
Njia pekee ya kujua mapenzi ya Mungu ni nini ni katika kujishusha na kujua neno lake ni lipi.
And so we study the word so that we may know God and therefore submit to him.
Kwa hiyo tunasoma neno la Mungu na kulijua ili tuweze kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu.
We live daily a life of prayer that we may have a strong connection to God and know what he wants for us.
Kuishi kila siku katika maisha ya maombi ili kuweza kujua mapenzi ya Mungu ni yapi ili tutembee katika hayo.
Unless you do these things, you can never know the will of God.
La sivyo hauwezi ukajua mapenzi ya Mungu ni yapi,
And therefore, you will not even know what to submit under.
na hauwezi kujua ni wapi utakapojishusha.
And that leads Vulnerable to the attacks of the devil.
Inakutia katika hatari ya kuweza kukua na mashambulizi ya shetani.
So my message today for you is just a simple thing.
Kwa hiyo message yangu kwako leo ni ya maana, ni ndogo tu.
Submit to God.
Ujishushe mbele za Mungu.
Submit under the authority of God.
Ujishushe chini ya mamlaka ya Mungu.
Forget about your wisdom and your strength and your knowledge. Forget about it.
Sio kuhusiana na hekima yako, akili yako au ujuzi wako.
Humble yourself before the throne of God.
Ujishushe mbele ya kiti cha Mungu.
Submit to His will.
Ujishushe katika mapenzi yake.
That is the only way you can resist the devil.
Hiyo ndiyo njia pekee unayoweza kumpinga shetani.
So remember, submit to God,
Unatakiwa kujishusha kwa Mungu,
and then you can resist the devil.
ndipo unapoweza kumpinga shetani.
Let's get on our feet.
Acha tusimame.
Today we've looked at our enemy.
Unaona, siku ya leo tumeona adui yetu ni nani.
And even though this is just a snippet of what we can know about him,
Na hichi tu ni kidogo tu ya vitu ambavyo tunatakiwa kujua.
but it gives us an idea of the enemy we are facing.
Inatupatia uelewa kidogo wa adui ambaye tunakutana naye ni nani.
And as the prophecy came earlier, this world is increasingly becoming dark.
Kwa hiyo dunia inaendelea kuchafuka kila siku.
The king of this world, who is the devil, he's really at work
Mfalme wa hii dunia anaendelea kufanya kazi yake kwa nguvu,
because he knows his time is very short.
kwa sababu anajua ya kwamba muda wake ni mdogo sana.
And the kingdom of God is about to overtake.
Ufalme wa Mungu unataka utawale,
And now he's working full time, even extra time. He's working shifts.
na sasa anatumika yani overtime ili aweze kukamata wengi wetu.
And so we have to understand his schemes, his plans.
Kwa hiyo tunatakiwa kujua kazi zake, ujanja wake na mipango yake,
And therefore submit to God so that we may stand firm in this dark moment.
ili kwamba tuweze kujishusha katika mapenzi ya Mungu na kutembea hapo.
So I want us to raise our voices and pray.
Nataka tuinue sauti zetu tukiomba
And ask God to help us.
na tumuombe Mungu atusaidie,
To help us to know how to submit under His authority.
tujue jinsi ya kushusha chini ya mamlaka yake,
To give us the passion of seeking Him and knowing Him.
ili atupatie hamu ya kumjua na kumtafuta,
So that way we are not vulnerable to the attacks of the devil.
ili kwamba tusiweze kuwa katika hatari ya mbinu za shetani,
But we are protected under the mighty hand of the all-powerful God.
tukiwa ambao tumefunikwa katika mkono mkuu wa Mungu.
So I want us to pray. Raise your voice.
Nataka tuombe, inua sauti yako.
Because again, the devil is going to deceive you and then, oh, you don't have to pray, you are good on your own.
Na hapo ulipo shetani atakudanganya, sio lazima uombe,
But I want you to trust in God as the only hope, the only source of salvation
lakini nataka uamini kwa Mungu kama tumaini lako pekee, chanzo cha wokovu wako pekee
in the face of the enemy's attack.
dhidi ya mashambulizi ya adui.
Let's pray.
Acha tuombe.
Thank you,